Tunaona namna ambavyo kina mama mnavyopata shida hasa katika shughuli za kupika. Unahitaji ufanye shughuli yako kwa haraka na kwa muda mfupi, lakini katika mazingira ambayo ni mazuri. Lakini tunahitaji pia kutunza mazingira yetu kama ambavyo yeye mwenyewe alivyotoa hotuba yake hapa. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuhakikisha kwamba Tanzania inabadilika. Ukianzia katika huduma zote anazozitoa, ameanzia kwenye huduma za kiuchumi, kaja kwenye huduma za elimu, lakini uwekezaji ndio ameupa kipaumbele zaidi. Sasa ukija kwenye huduma za jamii, kina mama wengi tumekuwa tukihangaika, utafute mkaa, utafute kuni, kina baba wanaenda wanafyeka misitu kule. Watu wa TFS wametutajia mpaka na kiwango cha uharibifu ambacho kinafanyika. Sasa tunapopata kampuni kama hizi ambazo ziko tayari kuwekeza, maana huu mimi nauita ni uwekezaji kwanza kwenye afya yako, lakini uwekezaji katika utunzaji bora wa mazingira yetu. Mitungi hii ambayo leo tunaenda kuipokea ameitoa bure ikiwa na gesi, lakini tuna imani sasa ukishaona faida yake ya kufanya nayo kazi hautasita kuendelea kutumia, kwa sababu inakupunguzia muda pia wa kuhangaika na mkaa au kuni. Ukiangalia wale wanaotumia kuni bado nao ni changamoto. Hapa tutakuwa tuna save na tunaokoa muda wa kazi kwa kina mama, lakini tunaokoa muda kwa watoto ambao tumekuwa tukiwatumia, pengine akatafute kuni akalete mkaa, asubuhi hajaondoka, anaambiwa hakikisha umewasha jiko. Sasa kidogo inakuwa ni usumbufu, lakini hii mama mwenyewe ukifungua kidogo, mtoto anawahi pia, anakwenda kunywa, anakunywa chai, anaenda shule. Lazima tubadilike, tuende na wakati, na pia inatupunguzia muda wa kuhangaika na kutafuta nishati mbadala. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapa, tumewezeshwa na tuna imani tunakwenda kupunguza mambo mengi ambayo yamekuwa yakituzonga. Tutakwenda kulinda mazingira yetu, tutakwenda kupunguza muda wa kutafuta kuni na mkaa, lakini watoto wetu watapata muda mzuri wa kujisomea kwa sababu hatakuwa tena na ile gharama ya kusema aende hapa na pale. Lakini pia kwa kutumia gesi tunaboresha afya zetu pia, haupati ile adha ya moshi na mambo mengine. Katika makundi niliyoona ni lipi la kulifikia, nikaona ni kundi ambalo ni la watafutaji, sio kundi la watu ambao wako ndani wamekaa. Mama anayewaza kwenda kutafuta ili aweze kupata chakula cha watoto, aweze kukuza uchumi wake, si mwingine ni mama lishe. La kwanza ni hili ambalo tunakwenda kutoa huduma ya gesi kwa akina mama wanaohusika na afya zetu, kwa maana ya akina mama lishe katika wilaya ya Ilemela na katika kata zote 19.
Kupika kwa gesi ya ORYX ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake, mama ntilie na ya watoto kwa kuepuka kuvuta moshi mbaya wa mkaa na kuni. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Pamoja na serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Angelina ORYX tunatekeleza maono ya Mama Samia. Kutumia mtungi wa gesi ya ORYX pia kuna maanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanyia kuni msituni. Pia ni nzuri kwa elimu ya watoto ambao wataenda shule badala ya kukusanya kuni. Kupika kwa gesi ya ORYX kumaanisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu. Kampuni ya ORYX Gas inaendelea kuwekeza nchini Tanzania ili kuwezesha upatikanaji wa nishati safi Kwa Watanzania wote.
19 na mitaa 171.
Endapo nitaupata huu mtungi, ninashukuru sana, maana utanipatia muda wa kuweza kuwahi.
Tunakuhakikishia ushirikiano wa kutosha siku zote na Mungu akutulie. Tolewa kwa manispaa yetu kwa kupitia juhudi za Mheshimiwa Mbunge.
Oryx naisemea kwamba itanitolea changamoto ya kuweza kuwahi na pamoja na kuondokana na mambo ya kuumia kifua kwa ajili ya mikaa.
Mimi naomba niwahakikishie wakazi wa Ilemela na vitongoji vyake vyote itatumika kwa serikali yetu. Wengi wanasema sasa muda waliokaa hapa wameshuhudia matukio makubwa, lakini naomba niendelee kusisitiza, naomba niwaalike akina mama wote.
Uwanja kuwa mchafu ukiwa unaponda ponda mkaa. Pili, kuondokana na madhara mabaya kwa ajili ya kuugua mwili kwa ajili ya mkaa.
Kwanza nataka kujua, nyosheni mikono ambao tutakuwa.
Mimi nimefurahi sana kupata mtungi wa gesi. Utanirahisishia kazi zangu, utanirahisishia mambo yangu kwa kweli.
Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitapika chakula kwa haraka na nitakula chakula cha moto muda wote kufuatia gesi hii niliyoipewa.
Ilemela ni ya Suluhu Hassan oye!
Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mkurugenzi wa gesi ya Oryx kwa kutupa mitungi hii bure bila kutoa chochote.
Dr. Angeline Mabula, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa jimbo la Ilemela oye!
Tutailinda, tutaitunza na itakapoisha tutaijaza kwa pesa zetu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mkurugenzi huyu kutujali wakina mama kwa mitungi hii ya gesi ya Oryx.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula na mbunge wetu.
Asante.
Mheshimiwa cha Mapinduzi wilaya Ilemela, meneja mkurugenzi
Yaani kwa upande wangu kwa kweli mimi imenisaidia sana hii gesi, kwa sababu nilikuwa kwanza na maumivu ya kichwa kulingana na moshi wa kuni, lakini saizi nitapika vizuri na itanisaidia afya yangu kuimarika tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo.
ndugu zangu wote mliohudhuria hafla hii ya siku ya leo, naomba nichukue nafasi ya
Mimi nimefurahi sana kupata mtungi wa gesi. Utanirahisishia kazi zangu, utanirahisishia mambo yangu kwa kweli.
ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitapika chakula kwa haraka na nitakula chakula cha moto muda wote kufuatia gesi hii niliyoipewa.
Ilemela ni ya Suluhu Hassan oye!
Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mkurugenzi wa gesi ya Oryx kwa kutupa mitungi hii bure bila kutoa chochote.
Dr. Angeline Mabula, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa jimbo la Ilemela oye!
Tutailinda, tutaitunza na itakapoisha tutaijaza kwa pesa zetu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mkurugenzi huyu kutujali wakina mama kwa mitungi hii ya gesi ya Oryx.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula na mbunge wetu.
Asante. Yaani kwa upande wangu kwa kweli mimi imenisaidia sana hii gesi, kwa sababu nilikuwa kwanza na maumivu ya kichwa kulingana na moshi wa kuni, lakini saizi nitapika vizuri na itanisaidia afya yangu kuimarika tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo.
Mheshimiwa cha Mapinduzi wilaya Ilemela, meneja mkurugenzi ndugu zangu wote mliohudhuria hafla hii ya siku ya leo, naomba nichukue nafasi ya
Ukiangalia kwa mkoa wetu wa Mwanza kwa maana ya jiji sasa, hii wilaya mbili kwa maana Nyamagana na Ilemela, kwa mwaka ni zaidi ya tani 20,000 zinaingia za mkaa, ambao ni sawa na kilo milioni 20 za mkaa zinaingia kwa mwaka, ambazo hizo ukizipeleka kwenye magunia yenye wastani ya kilo 50 ni sawa na magunia 400,000 kwa mwaka. Kwa siku moja ni wastani wa gunia 1,096 za mkaa zinaingia kwenye jiji letu la Mwanza kwa maana wilaya Ilemela na Nyamagana. Sasa ukiangalia huo ni uharibifu mkubwa sana na ni miti mingi sana inakatwa, ni eneo kubwa linaachwa wazi. Sasa kwa hii juhudi za kuleta nishati mbadala kwa maana ya gesi na nishati nyingine ambazo hazitokani na miti, kwa kweli tutakuwa tunalinda mazingira. Amekuja kwa ajili ya kugawa mitungi ya gesi kwa kina mama wanaojishughulisha na shughuli ya mamalishe. Hili ni tukio muhimu na tukio la kupongeza kwa sababu ni njia mojawapo ya kuboresha mazingira, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu za ukataji wa uoto wa asili kwa maana ya miti na jamii hiyo ya uoto kwa nchi nzima ni kubwa sana, ni takribani hekta 469,420 kwa mwaka inakatwa kwa ajili ya shughuli za uchomaji mkaa na kuni.